Wakulima wa paipai katika mradi wa kunyunyuzia maji wa Perkerra, kaunti ya Baringo, wanakadiria hasara kubwa baada ya viwavi aina ya mealybug kushambulia mazao yao. Uvamizi huu unajiri miezi michache baada ya wao kuchangamkia matumizi ya wadudu wanaowala viwavi hao, ila mbinu hiyo haikufaulu, matumizi ya kemikali yakisemekana kuwa ghali mno. Baadhi ya wakulima hao sasa wameitaka ama wameikata mimea yao wakiomba serikali na watafiti kuwatafutia mbinu mwafaka. Ken Gachuhi anaarifu.
Tunampata Dorcas Lekesio na wafanyikazi katika shamba lake la mapapai katika mradi wa kunyunyizia maji wa Perkerra, kaunti ya Baringo, wakiikata miti ya matunda haya kutokana na uvamizi wa viwavi wa papaya mealybug.
Hii ni hasara kwa sababu sasa unajua saa hii ndio ilikuwa tegemeo. Umekata paipai ikiwa kubwa na ilikuwa na matunda, so na maybe huko umeweka hata ya kutosha, ilikuwa unajua ina keep going kila wakati, uko na kitu at least kwa wiki.
Sio yeye pekee, mbali haya ni masaibu yaliyowafika makumi ya wakulima hapa ambao sasa wanakadiria hasara kubwa, wengine wao wakihamia kilimo cha mimea mbadala.
Ilikuwa anasaidia pakubwa. So saa hii kwa sababu hii dudu imekuja, imeathiri, imemaliza kila kitu, so wakulima wengi wame give up, wameamua wameresort kwa vitu zingine.
Tunajaribu nyanya kidogo na mahindi, commercial Kenya seed.
Mealybugs walikuwa wengi, wamekula hizo paipai mpaka hizo miradi zimeanguka. Wakulima wengi wamekata paipai zao. Na hiyo paipai ilikuwa inasaidia mkulima kupeleka watoto wake shule na kujiendeleza maisha yake.
Papaya mealybug ni viwavi ambao huyaharibu majani na matunda ya papai na kuyapa muonekano usio wa kuridhisha na kuyafanya kuoza, hivyo kukataliwa na wanunuzi.
Paipai yenyewe saa hii ikiwa inakaa kama imeiva hivi, ukikata ndani ile sap ya paipai, ile utamu yake haina, inaharibu mpaka ladha.
Inabadilisha hata rangi ya matunda inakuwa nyeusi. So unaweza ona papaya imeiva, lakini ukikata ndani ni nyeupe, lakini juu ni yellowish inakaa imeiva. So huwezi peleka soko.
Wanaeleza kuwa matumizi ya kemikali kuwakabili viwavi hao yana gharama ya juu zaidi. Hivi majuzi walichangamkia matumizi ya wadudu walioletwa hapa na watafiti, wadudu hao wakisemekana kutaga mayai ndani ya viwavi hao na hivyo kuwaua, ila mbinu hii haijapata ufanisi uliodhaniwa katika eneo hili kama ilivyo maeneo mengine.
Tunaonanga watu wakilia serikali saidia, serikali saidia, hata sisi hatujui tutalilia nani. Basi hii ni disaster.
We don't know what happened. It's like those eggs never hatched. Kisha mealybugs walizaana kwa sababu ya wadudu hawakucontrol wale.
Licha ya kutumia kemikali na wadudu ambao wanawala viwavi wa papaya mealybug, wakulima wa paipai hapa katika mradi wa kunyunyizia maji wa Perkerra, kaunti ya Baringo, wanazidi kukadiria hasara. Wito sasa ukiwa kwa serikali na watafiti kuwatafutia mbinu mwafaka ya kukabiliana na viwavi hao. Ken Gachuhi, runinga ya KTN, kaunti ya Baringo.